I say mimi nilikuwa na maono sana. Nakumbuka nilikuwa na washikaji. Nilikuwa nime scroll hivi Instagram nikakuta hiyo ngoma. Umenielewa? Kwa sababu mimi pia kwenye vision yangu kuna mangoma tofauti. Sema tu ndo game yetu haitaki. Unanielewa? Unatakiwa uwe fulani hivi ili game ikufate. Unanielewa? So ukifanya vitu ambavyo sio wakati wake, game watu watakuona tu huu naye nini? Hii aina gani ya muziki? Umenielewa? Ila kuna mtu aliyefika kama Mondi, Alikiba, nani, wakifanya kitu watu wanafata. The same kwa mimi, na vitu vingi sana viko ndani ambavyo vya tofauti. So nilivyoisikiliza Amanda for the first time nikasema, da, udem mbona ananiwahi? Mbona anafanya vitu ambavyo mimi ndo naviota, yani nataka kuvifanya kwenye hii game. Kwa nini? Umeelewa? Kwa hiyo alinichanganya sana. Na niliamini kwamba ngoma itakuja kufanya vizuri, ila nilipitia comment, sikukata tamaa, nilisema hawa watarudi kucomment tena kwamba Amanda ndo favorite kwangu. Nakwambia ukweli. Mimi mwanangu, roho yangu, yani I wish kama kungekuwa na madokta wa kupasua moyo waangalie moyo wangu namna ulivyo ndani mweupe. Moyo ni wa damu, lakini mimi moyo wangu ni mweupe. Ukifungua ukichana inatoka damu, lakini kwa ndani ni kweupe kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi nampenda kila mtu anayefanya vizuri. So siangalii wewe ulinifanya nini ama ilitokea nini. So mimi nakubali sana na appreciate vitu vya watu wanavyovifanya.